Ambia Ruto, shame on you, Mr. President. Shame on you, Mr. President. I'm a mother. Nina watoto. Na pale jana tuliona PCEA watoto wako ndani ya church. Mnatupa tear gas ndani ya kanisa. Who are you? Raila kuwa mtoto. Watoto jana niliona venye wanalia, na si mara ya kwanza Rais Ruto kufanya hiki kitendo. 2007 alifanya hizi vitu tukiona.
Watu mile kirungu ma.
Kiambaa watoto walikufa ndani ya kanisa, wamama walikufa. Na bado jana tumeona hiyo maneno ikifanyika pale PCEA Kariobangi.
Ah, hiyo ni
Kwa sababu tu watu wa Kariobangi hawakudeliver kura ya UDA.
tear gas mingi.
Na tunajua Ruto ako nyuma ya hili jambo, na si tukupembelezana. Siwezi mimi hata kama eti mimi ni mtu wa Ruto, eti naimba tu tamu, eti Ruto ni msafi kiasi gani, siwezi unga kitendo kilifanyika jana pale Kariobangi. Wewe sasa hii imagine jana ulikuwa kwa nyumba, bibi yako alikuwa kanisani na mtoto. Usikie mtoto amefaint huko, mtoto alikuwa amekosa nini, arushie tear gas. Ni wakati sasa Rais Ruto achie opposition, kama ni opposition wanafanya siasa zao, uachie wafanye siasa zao. Kama ni nyinyi mnafanya siasa zenu, tutawapea amani mfanye siasa zenu. Lakini maneno mmeanza mpaka kanisani mnapeleka ubumbafu. We jana ulikuwa kanisa mahali, kuna kitu kilifanyika. We ulikuwa na amani ukamaliza kanisa vizuri. Wakati umengoja Rigathi Gachagua ako pale, unaleta ubumbafu pale na unatuma gunzi wako. Tunaambia saa hii CS Murkomen, mimi nakuambia kama mwanamke wa hii nchi na sikuogopi.
Ai,
Acha kutumika. Tumeona watu wengi wametumika kama nyinyi. People like Chebukati saizi hawayuko.
cha
Wamekufa na walikuwa wanatumika na viongozi kama nyinyi. Saizi hawayuko.
awo
Na mfanye vitu mkijua hata nyinyi mtakufa venye saizi mnafanyia watu wengine.
hata wewe.
Sisi tunaumia kama wananchi wa Kenya. Tukiona tunalaani vitendo kama hizo vibaya sana. Tukiona mnatupa tear gas pale kanisani eti sababu hatukudeliver kura za UDA pale Kariobangi.
Uganda.
Unasikia mtu anatusi Sifuna. Kwani Sifuna alifaa apige kura pale Kariobangi?
Wakikwata mama no ma Wewe.
My friend, tuheshimiane na hii siasa ya Kenya. Sasa hii mahali tumefikia, lazima tuheshimiane na hii siasa ya Kenya. Lazima tuheshimu Rigathi Gachagua, ni mwananchi wa Kenya. Eti Rigathi Gachagua akisema analeta mtu wa DCP governor Nairobi, eti ukabila. Hakuna cha ukabila. Rigathi Gachagua ako na right ya kuleta Bazu akuwe governor hapa na si ukabila. Kutoka lini Mkikuyu amekuwa governor hapa Nairobi? Na wajawahi ringa, nao ndio wengi ukweli.
Ah, wewe Mganda ukaa huko.
Na si uongo. Wajaluo wamejaribu hawakutusaidia. Wakamba wakakuja hawajatusaidia. Mkale ndio huyu, kazi yako ni kuimba mbwekse mbwekse mbwekse. Hakuna kitu anasaidia.
Kwanibula nade. Wewe.
Si tumechoka wana Nairobi. Mtuletee kabila ingine tuone kama mabadiliko itakuja Nairobi. Na tuwapembelezi. Natoka hapa direct mpaka kwa Samia Suluhu. Nataka kuongea tu kwa dakika moja. Spika, naomba mbili. Niambie Mama Samia Suluhu. Samia Suluhu, nataka kuambia hivi, nimerudi tena. Tarehe 9 mwezi wa 12 sisi wa Kenya tunapanda tarehe 8. Tarehe 9 tuko huko maandamano. Lazima tuokoe wale wenzetu Tanzania. Lazima sisi kama majirani viumbe, ulituita viumbe, lazima tugomboe viumbe wenzetu katika nchi ya Tanzania. Wewe Goliath Tanzania, wewe mama wa Tanzania, umenyanyasa sana watoto wa Tanzania, umeumiza wananchi wa Tanzania, umeua wananchi wa Tanzania, umesika hata saizi unajifanya tu hujaua. Na sisi tunaambia AICC lazima wafanye kazi zao. Alafu unatishia mtoto wetu Mkenya, na tunataka kukuambia hivi, tunakuambia hivi, CNN lazima itafanya uchunguzi na lazima itafanya kazi yake na lazima atafanya kazi yake kama mwanamedia.
Na nani ajui kifo iko? Wewe hata
Thank you so much.
awo.
Straight to the point. Point number one. About the broad-based government, I want to say this. This broad-based government is a government that has performed none. The reason, William Ruto, since he joined his hands with Raila Amolo Odinga, the economy has disrupted.
The price of unga, 2 kg, we used to buy at 150 shillings.
Bwana Raila yuko.
Now it's around 200 shillings, 220 shillings. Let us, William Ruto is a municipal capture. Municipal capture is a worst form of corruption and abuse of office with private interest determine the direction of public policy. So let us look at what William Ruto has done with the broad-based government. Let us look what he has done. Within 3 years, with broad-based government, theft of public resources, abduction and extrajudicial killing, gangs and militias harassing women, increase in crime and corruption, exploitation of member of parliament, hypocrisy, and amending law in the parliament.
Oya, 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 oya.
If you go out when the price of commodities is high, you are being shot on the legs. We want to tell William Ruto, this is a sure bet. In Nairobi, out of 2.5 million votes, it's a sure bet. William Ruto will lose. In Embakasi constituency here, we have 60,000 votes from both Luhyas and Luo. And the death of Raila Amolo Odinga has minimized the votes. And this is a sure bet. William Ruto will lose completely in Nairobi. About the Riggy G, point number 2.
Jipigie makofi.
Riggy G still remains the kingpin of Mount Kenya region.
Fire! Gachagua fire!
Out of 10 counties in Mount Kenya region,
Not 10.
DCP party will sweep the poll by winning nearly all the seats in those regions.
Nearly.
Mwalimu chinja huwa.
Nearly.
And I want to assure you, if you know that you are here, then you are proposing Ruto.
Oya, oya, watu wa media, oya Magun. Oya Magun.
When you are opposing us, when William Ruto lose on 9th August 2027, we will beat you. We will beat you. We will beat you people. We will beat you. We will beat you. Final point, when I'm concluding
Bwana Speaker.
about the...
Speaker.
Let me conclude. Let me conclude. Let me conclude. About the ODM, we have listened majority of a few individuals, more representatives said that ODM will have a candidate in 2027. We don't care. We as a Rigathi Gachagua regime and supporters and chief campaign here in Nairobi, we have no problem with you. Your plan is to sell ODM ticket to William Ruto. We have no problem. And we will win by nearly all the seats. Thank you, members.